Eyo ni aje, jina langu mimi ni Fani Franco na leo bwana, kama ilivyo kawaida yetu tupo zetu kitaa, eh? Tunataka kupiga story na washikaji zetu alafu sisi tunazidondosha pale mjini Instagram, au sio bwana? Mimi leo nataka kujua ni kosa gani halisameheki kwako wewe, ni kosa gani halisameheki kwa washikaji zangu mtaani watanijuza, alafu mimi nitawaletea, lakini kwako wewe nataka unijuze hapo chini kwenye comment section, niambie ni kosa gani halisameheki. Mtu akikukosea kitu gani unaona kabisa huyu hauwezi kumsamehe, una cut off mazima. Tujuze hapo kwenye comment section. Jina langu ni Fani Franco na nyuma ya kamera yupo Kisanje. Ni aje brother?
Kama kawa sana.
Kama kawa. Bwana, hivi ni kosa gani ukifanyiwa we hauwezi kabisa ukasamehe, yani unaona hapana kabisa?
Kunisema kati ya unijui.
Eh?
Kunisema kati ya unijui.
Kukusema wakati mtu akujui kwamba
Unijui eh. Yaani kwamba yani unijui kivyovyote lakini unanisema. Yaani siwezi kukusamehe.
eh?
Siwezi kukusamehe.
Yani mtu anakuona tu anakupimia alafu anaanza kuzungumza.
Yaani unaniona tu unapiga haba na mimi story kama hivi tunavyoongea, afu unaanza kunisema. Yaani hilo siwezi kukusamehe.
Ah, lakini ukisema kwa ubaya au sio?
Yaani kivyovyote vile utakavyonisema.
Hata ukisema kwa uzuri.
Kwa uzuri wakati unijui.
Labda nishakuona nayo kaka bwana, sura yake inavyoonyesha inaonekana atakuwa kaka fulani mwenye roho nzuri.
Sasa umeshasema sura yake lakini unijui.
Sikujui.
Sasa si ndio?
Hiyo nayo ukubali.
Siwezi kukubali.
Inakuwa kama unafiki.
Kama umbea yani umbea. Umbea uliokamilika.
Ah, okay. Kwa mtu akikusema hakujui
Afu na kingine ukinicheat.
ukichitiwa.
Kichitiwa siwezi kuongea na wewe.
Lakini si mambo yanaongeleka.
Haiongeleki.
Ah, yanaongeleka.
Yaani sehemu mimi napita isiyo usikie mtu mwingine amepita. Uone kama itakuwa ni dharau.
Alipitiwa na shetani.
Hapana, hamna shetani anayempitia mtu na akili zake.
Wewe hujawahi kupitiwa na shetani?
Sijawahi.
Hujawahi kucheat?
Sijawahi.
Ah, mbona umefikiria sana? Hujawahi kucheat?
Sijawahi.
Kweli?
Sijawahi kabisa.
Sasa imetokea bwana, imetokea ni bahati mbaya, umegundua amekuomba samahani.
Siwezi kukusamehe.
Kama usipogundua lakini yeye mwenyewe ndo akaja akakufuata akakwambia bwana nilifanya hivi lakini samahani.
Sijahakikisha.
Hujahakikisha.
Siwezi, sijahakikisha. Kwa hiyo umeniambia tu. Kama umeniambia je unanidanganya?
Hiyo nasamehe.
Hiyo nitasamehe tu fresh.
Kwa msingi kama akikuchiti yeye ajiwahi tu kukwambia.
Yaani hajawahi kuniambia? Yaani hata kama akijiwahi fresh, lakini sasa siwezi kuhakikisha. Yaani bado sijahakikisha, lakini nikijua mwenyewe siwezi kukusamehe mpaka nakufa.
Kwa mtu akikusema kujui na akikuchiti game over.
Siwezi kumsamehe. Over, yani imeishia.
Unamkata.
Yaani mazima.
Ah, shukran sana.
Asante.
Mambo mzima.
Poa vipi? Safi.
Umependeza.
Asante.
Bwana, mimi nilitamani kujua ni kitu gani ambacho ukifanyiwa, kosa gani ambalo ukikosewa we hauwezi ukasamehe kabisa hata iweje.
Ah, ni dharau. Kuoneshwa dharau, tuseme nina mpenzi afu ananionyesha dharau, labda ananiletea wanawake, sijui nini. Siwezi kusamehe dharau.
Hauwezi ukasamehe. Kwa marafiki?
Kwa marafiki ni usnichi.
Usnichi kama akifanyaje?
Unakuta anakutolea siri zako za ndani.
BFF sasa.
Vufefe.
BFF unampa mambo yako, anayamwaga, anaenda kuyazagaza.
Anayamwaga. Anasambaza kote.
Hiyo huwezi kusamehe.
Haachi hata moja.
Sasa kwa mfano kwa mpenzi wako, si unaweza ukamrekebisha tu ukamjenga, bwana mimi sitaki usifanye 1 2 3.
Ah, dharau mtu anazaliwa nazo. Alafu anayekupenda kweli aweza kukuonyesha dharau.
Kweli. Akipitiwa.
Hakuna kupitiwa, hiyo wanamsingizia tu shetani.
Ukishafanywa dharau mara ngapi ndio unaona kabisa huyu hii ni tabia yake, hawezi kubadilika?
Dharau mara moja tu.
Mara moja tu. Kwa hiyo mara moja tu taki cha msamaha. Kweli?
Dharau sio kitu kizuri. Ukikivumilia atazidi, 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 atakuwa anafanya kila siku.
Kweli.
Ukisamehe mara moja mtu atakuwa anafanya sasa kusudi. Nitasamehewa, nitasamehewa, kwa hiyo ataendelea.
Ukijaribu kumpa nafasi ya pili labda ukimsamea atajirekebisha, huoni kama mara moja utakuwa unamkatili sana?
Kumpa mtu second chance ni unampa mtu, yani ni sasa kumpa second chance aendelee kudharau.
Ah, because there is no second chance for you.
Inategemea sasa mtu labda akufanyia ile kosa ambalo hata wewe mwenyewe unaona ile linasameheka, lakini dharau
Kwa hiyo mengine yote anasameheka isipokuwa dharau.
mengine anasameheka isipokuwa dharau.
Haya, mimi nashukuru sana.
Asante.
Mambo mzima, umependeza, unaitwa nani?
Poa, mzima. Asante, umependeza pia, Leonia.
Asante. Leonia. Leonia, ni kitu gani ambacho ukifanyiwa wewe hauwezi ukasamehe?
Nikifanyiwa na mpenzi, rafiki au nani?
Mpenzi, rafiki, ndugu, familia, bosi.
Okay. Bosi, bosi unasamehe.
Bosi anasamehewa.
Eh, bosi anasamehe, lakini bosi hakosei.
Bosi hakosei.
Kwa rafiki, kuna this thing, Kusnitch. Labda mnakaa au ni marafiki, labda mna spend most of the time pamoja, lakini vitu vyako anakuwa anasema kwa watu wengine. Ya, alafu kwa mpenzi, huyo ni rafiki wa kike.
Huyo ni rafiki wa kike. Rafiki wa kiume?
Alafu rafiki wa kiume, dharau, cheating, yeah.
Oh, okay. Kuna difference kati ya mpenzi na rafiki wa kiume. Mimi nilikuwa nazungumzia rafiki wa kiume as just a friend.
Ah, rafiki wa kiume, just a friend.
Au hawakoseagi?
Wanakosea, kuna muda wanavuka mipaka.
Kwa hiyo akikufanyia nini rafiki yako wa kiume unaweza usimsamehe kabisa?
Sijui, lakini sipendi mtu ambaye anavuka mipaka yake. Yaani kama tuna mazoea, acha yawe yale ya kawaida. Yes. Sipendi mtu ambaye anavuka mipaka.
Okay. Kwa kama rafiki wa kiume abaki kuwa rafiki.
Yeah, rafiki ni rafiki.
Akizidisha anaua.
Cutting off.
Na mpenzi ndo?
Yeah. Mpenzi, dharau, cheating, yeah, that's all.
Sasa cheating si vitu vya kawaida.
No, I hate sharing.
Yeah, you hate sharing lakini si anaongeleka.
Uh-uh, no.
Haiongeleki.
Mm-mm.
Una wivu kiasi hicho?
Fine. Very much. Na wivu sana.
Jamani.
Kwa hiyo siwezi.
Eh? Na unataka uoe peke yako?
Mi peke yangu.
Jamani.
Ukicheat nisijue, nikijua we done.
Sasa unasikia wanasema wanawake wachache wanaume wengi, kwa hiyo wanasaidiana.
Ah, hell no. Sio kwangu. Yeah.
Haya, asante sana. Brother, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Gaspar.
Bwana Gaspar, hivi ni kosa gani ukifanyiwa wewe hauwezi kusamehe kabisa?
Hamna kosa ambayo halisameheki duniani.
Kweli?
Ndio,
Una mahusiano?
ndio.
Usaliti vipi?
Usaliti sawa, lakini sio tendo la kutokumsamehe binadamu mwenzio.
Kwa hiyo girlfriend wako au ni girlfriend au mke?
Mke
Mkeo umemfumania labda. Kakusaliti, umemfumania, umeona. Anakuambia bana nisamehe nilipitiwa.
tamsamehe kwa kuwa ni binadamu,
Alafu mahusiano yanaendelea.
yataendelea kama kawaida kabisa.
Kabisa. Serious?
Serious,
Ah.
yataendelea kama kawaida.
Unasamehe usaliti hata kama umemkuta live live bila chenga huyo hapo.
Ndio, nitamsamehe kwangu mimi, lakini nitamsamehe
Eh? Bwana, mimi natamani kujua kitu gani cha utofauti ambacho umekipata mpaka hata ukifumania uko radhi kusamehe.
kwa sababu hata usiposamehe, hata Mwenyezi Mungu alisema msamehe mara 70. Kwa hiyo lazima nitamsamehe,
Kwa lazima utamsamehe na mahusiano yataendelea.
yataendelea kama kawaida.
I see. Sawa, tufanye mtu amefanya jaribio labda la kutaka kukutoa uhai na umegundua.
Hapo kweli inaweza ikawa changamoto kidogo, inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo naweza nikamwacha, lakini sio kosa la kumfumania,
Yaani wewe kwako kosa la kufumania ni kosa dogo sana.
ni kosa dogo sana kwangu mimi, lakini
Kwa maana hiyo kwenye mahusiano wewe hakuna kitu ambacho hakisameheki.
kama ulivyosema, labda anitishie uhai, bastola, sumu, hapo sawa, lakini kwa mambo mengine ya kibinadamu kawaida.
Basi hebu wape neno moja wale ambao akiona tu message, bwana message ya usiku, simu za usiku, yeye tayari kwake ashaingiwa nyongo ishaingia nini, mnasema sumu, penzi lishavunjika kabisa.
Kwa nawashauri kitu kimoja, yaani katika simu, kama ni girlfriend au mke, ya mke iwe ya mke, ya mume iwe ya mume, kama mnataka mahusiano yenu yadumu,
Haushiki simu ya mkeo?
tashika yani labda kapiga mtu ananihitaji ndugu yake au ndugu yangu, lakini sio kaiweka hapo naweza kupekua, hiyo sio nzuri.
Kuangalia ana chat na nani, ana mbanga gani akiwa peke yake.
Sio nzuri,
Mambo ya smartphone ni mengi.
ndio, lakini sio vizuri. Kama mnapendana, lakini sio vizuri.
Yeye asiki simu yako.
Hawezi kushika simu yangu, lakini kama mtu atapiga anamhitaji, nitampa, ataishika, ataongea naye fresh.
Sasa ni utaratibu ambao umejiwekea kwamba umeshampiga marufuku kabisa, bwana hakuna kushika simu yangu na mimi sitashika simu yako, au ilikuwaje?
Hapana, sio utaratibu, ni utaratibu ambao tumewekeana wote, yani ndio tabia yetu, ni tangu huko kabla hatujaoana. Kwa hiyo ndio hivi
Mna miaka mingapi kwenye ndoa?
kama 10.
Eh?
Na hamjawahi kukoseana kosa la kusema kwamba tunapeana mapumziko, tunatarakiana, tunafanyaje?
Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu haijawahi tokea, lakini tunakoseana makofi hapo hivyo, lakini tunavumiliana.
Aisee, makofi hapo, lakini
Tunavumiliana.
na mambo yanaenda.
Yanaenda.
Na watoto?
Na watoto watatu.
Sawa, sasa imetokea siku mke wako ameona message imeingia ya mtu ambaye sintofahamu, yani kazua sintofahamu message yoyote ile ya tofauti, akikuuliza majibu yako yanakuwaje?
Kulingana atakavyoniuliza.
Huyu nani?
Naweza nikamjibu rafiki yangu.
Rafiki yako ndo akutumia baby.
Sasa hapo kulingana kama imeseviwa au haijaseviwa. Kama imeseviwa inakuwa ni kipengele kidogo. Lakini kama haijaseviwa, naambia kakosea.
Aha.
Yeah. Kakosea.
Wewe una save au?
Ah, mimi siwezi kusave. Mimi siwezi kusave.
Subiri kwanza. Kwa hiyo mipango ya kando ipo, lakini namba ndo hausave.
Ah, hiyo mipango kwanza haipo, lakini kwa vile umeniuliza swali lazima nijibu kibinafsi ninavyojua mimi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hiyo sinaga.
Haunaga. Lakini unajua technique.
Sinaga. Technique lazima iwepo.
Na kwenye miaka yenu 10 kwenye ndoa hamjawahi kufumaniana kabisa?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo bado.
Hamna mtu moyoni mwako ambaye una kinyongo naye, yani kuna namna labda aliwahi kukukosea bado una kinyongo naye na alikukosea nini?
Ah, sina kwa kweli.
Hauna. Roho yako nyeupe?
Nyeupe kabisa.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Bwana, tunashukuru sana.
Namshukuru Mungu.
Haya.
Kazi njema.
Haya, asante. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa, mambo vipi?
Salama kabisa. Mimi nilitamani kujua ni kitu gani ambacho ukikosewa we hauwezi ukasamehe kabisa, hata iweje.
Labda swali lako naweza nikakujibu kwa namna mbili. Kwa namna ya imani na kwa namna ya kawaida, yani ya ubinadamu wa kawaida.
Ya binadamu, ya.
Ndio. Kwa ubinadamu wa kawaida sio rahisi kusamehe. Lakini kwa jinsi ninavyoamini, kwa imani yangu mimi naamini kabisa kwamba msamaha ni lazima. Maana pasipo msamaha huwezi kutegemea kwamba na wewe Mungu atakusamehe. Kwa hiyo lazima usamehe kwanza ndio usamehewe pia. Kwa hiyo msamaha ni lazima. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kile ambacho kinatakiwa kisisamehewe. Lakini pia usiposamehe unakuwa umejibebea mzigo wewe mwenyewe. Lakini kama inakuwa ni ngumu kabisa, basi inabidi mtu unamuomba Mungu kwamba Mungu nisaidie niweze kusamehe.
Samehe.
Kwa sababu ndicho kitu bora kabisa. Nadhani kwa sababu labda mimi niseme kwa upande mmoja, hamna kitu chochote ambacho unaweza kumfanyia mtu aliyekukosea zaidi ya kumuua. Yaani ndio kitu unachoweza kufanya cha mwisho kabisa. Lakini kwa Mungu kifo cha mtu kwa Mungu aliyekufa ni sawa na aliye hai, na aliye hai ni sawa na aliyekufa. Kwa hiyo ndo naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo msamaha ni kitu cha lazima.
Haya, hiyo ni kiimani. Na kibinadamu?
Kibinadamu pia kwa jinsi ambavyo nimeshajitengenezea mazingira, kwa sababu wakati mwingine hata wanafilosofia wa kawaida kabisa wa kibinadamu wanafika mahali wanakuta kwamba yote kwa unafika lazima ufike mahali upotezee vingine. Pasipo hivyo inakuta ni ngumu kuyaishi maisha ya kawaida tu, sababu tukisema jicho kwa jicho siku zote tunafika mahali sote tutakuwa vipofu.
Ndio. Sawa, mimi nashukuru sana.
Asante sana.